Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii football inaendea kwa jamaa anaita Mkamba. Mkamba, hii football inaendea wewe. Kwa sababu gani? Ndoa ulifanya juzi ni ndoa ya watu wa TikTok. Na hao watu wa TikTok kukupenda ni dakika moja, kukuacha ni dakika moja. Hawa ni wave, ni upepo. So wewe unafanya vitu, mtu akuja kudanganya, ende utafute nyumba. Wewe na kimbelembele yako unakimbilia kutafuta nyumba, na nyumba ambayo unaishi sahii watu wa TikTok ndio wamekulipia, kwa sababu sasa unaona wewe ni celeb, unafanya vitu vile unataka. Mkamba, kuna wengine walikuwa kama wewe, waliisha. Hakuna celeb yote uko nayo. Yaani celeb uko nayo ni kufanya ngono live kwa TikTok. Hiyo ndio kitu imekupea ukuwe popular. Na ni ukweli watu nakuanga popular ni vitu chafu chafu. Watu hawezi kuwa popular ni mambo ya Mungu. Watu hawezi kuwa popular na biashara hapa TikTok. Watu nakuwa popular ni vitu ya zina, matusi. Hizo ndio kitu naweka watu nakuwa popular. So Mkamba man, sikia ulioa mwanamke anaita Chichi. Huyu mwanamke tangu umuoe harusi ifanyike kwa TikTok hadi hajamaliza. Hajamaliza hata wiki. Wiki hajaisha. Wewe sasa hiyo umeshachochwa na wanawake hapa. Nenda utafute nyumba ya 10K, nitakulipia rent na deposit. Na wewe unasema uko na mpango zako. Inafaa uishi kwa nyumba ya bedsitter. Kwa sababu hata hujapata mtoto na huyu, hata utakikani nyumba kubwa. Kwa sababu hakuna haja ya nyumba kubwa na huna mtoto. Uko tu na huyu bibi. Huyu bibi hana kazi, wewe mwenyewe hana kazi. Hiyo pesa alikuwa anakupea kwa sababu nimeona kwa live bibi yako na sitaki kwa uka, naona kwa live pale anasema atakulipia tu hii rent na deposit, hizo maisha zingine utakuwa unajipanga. Watu wa TikTok watakulipia. Kwani hapo kuna mama yako na babako. Opportunity inakuja once. Opportunity inakuja once. Si hapa kila mtu tagani atakutolea pesa. Unafikiria kila mtu hapa ni mama yako au ni baba yako au ni watu wako. Hii wakati umepata kukula, oh, tumia vizuri. Tumia vizuri. Hao watu naweza kukuruka. Oh, naweza kuja kuna kitu kingine ina trend kuliko wewe. Kuna ingine inaweza kuja kuliko hiyo yako. So wakati wewe ndio uko mbele, tumia vizuri. Wacha kuwa fala. Na unasema uko na project unafanya. Hiyo tu kae ungechukua ufungulie bibi biashara au wewe mwenyewe ujifungulie biashara. Kwa hata watu wa TikTok wakichelewa kulipia wewe rent, you can do for your own. Unakimbia kimbia, unaenda kutafuta nini? Kutafuta nyumba. Hapa pia kuna wanawake wengine watakutumia, wanakutaka ile kuharibu hiyo uhusiano yako na ule mwingine. Kuna wale wengine kama hiyo. So Mkamba, wewe si celeb. Kuna wengine hapa nasikia walikula mamilioni. Kuna wengine hapa wamesha kula 200 lions. Hebu niambie 200 lions from 50,000. Hizo ni pesa ngapi? Watu walikula hizo. Lakini bado wanapiga kelele hapo kwa TikTok. Hata unashindwa. Pesa zao walifanya nini? Hebu niambie. Watu hapo kuna watu walikula 200 lion. Bado wanapiga kelele hapo kwa TikTok. Bado wanaonea watu wivu hapo kwa TikTok. Wewe umekuja juzi. Hata sijui umekula lion ngapi. Na unajiona wewe ni celeb. Unadanganywa wewe ni celeb. Unafaa uishi maisha mazuri. Wewe ni celeb kufanya ngono kwa live TikTok. Hiyo si celeb. Hiyo si celeb. Sawa. So, Mkamba, usibehave kama jina yako Mkamba. Behave kama mtu ambaye anajua kitu anafanya. Na usikuwe unaongea nyingi sana. Usikuwe una talking too much, Mkamba. Kwa sababu bibi umeona umepata, wewe mwanamke uko nayo ako machua.
Naona kwa machua kuliko wewe. Hako na akili kuliko wewe. Anaona mbele kuliko hata wewe unasema unaona mbele. Hako poa kuliko wewe. Wewe kitu yako ni tamaa. Tamaa. Na unajifanya wewe ni fala na wewe si fala. Unajifanya wewe ni mjinga na wewe si mjinga. Sawa? Mkamba, I'm telling the truth. Tumia wakati yako vizuri sahihi. Tumia wakati yako vizuri sahihi. Kwa sababu hujui what next. Unaniget? Hujui what next. Saa ingine huyu mwanamke amekuja kutafuta famous na wewe, au wewe utatafuta famous na yeye. So saa hii tumieni one another vizuri. Vizuri sana. Hii ifike kwako. Kuna wale walikuwa hivyo hapa TikTok. Kuna wale wamekula pesa hapo kwa TikTok. Na tuoni vitu walifanya na pesa. So Mkamba, be careful. Be careful. Be careful. Vitu yote before ufanye kama una idea, uliza bibi yako. Au uliza auka ambaye aliwaunganisha. Kwa sababu iko vitu zingine natakana waulize. Kwa sababu huwezi kaa kwa nyumba, huwezi toka kwa nyumba ambao ulishalipiwa rent. Wewe unatoka tu hivyo na umelipiwa rent ya mwezi 3. Wewe ulisikia wapi? Unajua watu wanaangukianga bahati sana. Wewe ulisikia wapi hapo watu wanalipwanga rent? Na nimeuza hiyo kwa sababu yako Mkamba. Na namalizia nikisema Mkamba, wanasemanga maskini akipata matako yake nafanya mbwata mbwata. Sijui kama yako pia nafanya mbwata mbwata. Na nimemaliza.